Jemedari Said, kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo mechi imekwenda, tumezungumza hapa vitu vingi zaidi na mwalimu pia tumemsikia. Ulikuwa unalitegemea lile ambalo limejitokeza jana, kwa maana Simba kupoteza hata kutokuondoka hata na pointi moja tu katika mchezo?
Yeah, vitu vingi vimezungumzwa. Viko vitu vya kiufundi, lakini viko vitu ambavyo vinaangalika tu kimsingi unaviona kwamba unajua kwamba unaenda kucheza na timu gani.
Kikawaida.
Unajua tatizo letu wa Tanzania wengi huwa hatufuatilii hizi timu mpaka pale zinapocheza na timu ambazo huwa sisi tunazipenda. Ndio shida inaanzia hapo. Kuna watu ambao watakuwa wakikwambia kwamba Berkane ni timu ndogo kwa Simba kwa sababu Simba tu wamecheza quarter finals mbili za misimu iliyopita hapa katikati, na hawajui Berkane wamefanya nini huku kwenye mashindano haya ambao wao wanayaita madogo, wanayaona madogo. Kwa level ya Afrika, timu ambayo inakwenda kuchukua kikombe chochote cha mashindano ya Afrika kinachotambulika rasmi, hiyo sio timu ya kubeza.
Ndio.
Wakati wewe unazungumzia robo finali, unatafuta nusu finali ya mashindano haya, wenzako misimu mmoja nyuma walikuwa mabingwa wa shindano hilo. Sasa unajua hapo tayari kuna tofauti ipo kati ya nyinyi na wale, lakini that is one kwenye timu. Lakini ligi zenu ni tofauti. Ubora wa nchi zenu kwenye viwango ni tofauti. Kwa hiyo lazima unapokwenda kucheza, yani haijawahi kuwa rahisi kucheza Morocco kutoka timu ya Kitanzania kwenda kucheza na timu ya Morocco ikawa rahisi, haiwezi kuwa. Ingawa ile timu itabaki kuwa ina madhaifu yake. Kwa mfano, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye kundi, lakini ndio timu iliyofunga magoli mengi kwenye kundi. Mpaka inaingia kwenye mechi ya Simba imefunga mabao 6, imefunga mabao 6. Kwa hiyo pamoja na mwalimu kwenda na mpango wake wa kujilinda zaidi, lakini kulikuwa na uwezekano wa Simba kufunga mabao kama wangekwenda kwa nia ya kutaka kushambulia, kama ambavyo mwalimu aliyetangulia wa Simba alikuwa anacheza mechi zake za away, alikuwa anacheza kama anacheza mechi za nyumbani, anashambulia na of course alikuwa anapata matokeo. Lakini jana mwalimu tumemwona, kama mnakumbuka mechi moja ya Lesotho na Tanzania iliwahi kuchezwa wakati tunatafuta kuqualify AFCON.
Chamazi.
Mwalimu wetu alikuwa Amunike. Alichokifanya jana kocha wa Simba ndio alichokifanya Amunike kule Maseru. Sawa?
Maseru ndio.
Alipanga watu wote mabeki kasoro watu watatu sijui. Tukapangiwa mpaka na watu ambao yani sisi wenyewe tukikaa tunaulizana, kweli sisi kweli mpira tunaweza kuwa hatujui, lakini hatujafikia hatua ya kwamba hatumjui nani bora kati yetu. Sio hivyo, hatujui mambo mengine tu. Unaona, ndio kilichotokea jana. Watu watatu tu nje ya 11, wanane wote ni mabeki. Unaendaje kushinda?
Huwezi kushinda.
Huyu anayecheza kama wingback, majukumu yake ya kukaba yanakuwa machache, anaanzia katikati ya kiwanja kwenda juu. Maana yake tayari una mtu anacheza kwenye eneo la ulinzi, mpira unapokuja kwetu ndio option ambayo unaweza kuipata ndani ya wachezaji uliokuwa nao, ukijua huyu ana udhaifu huu, ubora wake ni huu. Hatuwezi kumkosa kwenye mechi kabisa. Tumtumie pale ambako ni sehemu bora kwake, sehemu gani kwenye kushambulia, and you tell him, bwana, tunakupunguzia majukumu ya kukaba, kazi yako kubwa ni kushambulia. When we have the ball unatakiwa upatikane hapa hapa, ukifanya hapa fanya deliveries simple, ambacho sasa ukimpa majukumu ya kwenda na kurudi, na huyu tunaamini kwamba ni dhaifu, hawezi kufanya hivyo. Kitu kingine nataka kumaliza kwa maestro. Mimi mara yangu ya kwanza, mechi ya kwanza kumuona Enoch ni ya kimataifa, ni ya Galaxy, na half time niliandika kwamba huyu jamaa ana masiara mengi ambayo anaamini mechi imeisha, lakini lolote linaweza likatokea na mechi ikawa vinginevyo. Jamaa ana masiara mengi mno. Halafu kama ana malingala, kuna malingo fulani anayo kwenye mpira ambayo wala hayana umuhimu wowote, hayana umuhimu kabisa, madoido yale ya kinyumbani kabisa.
Sawa.
Mimi
Unajua umeongea Malingala, Kilingala lugha hiyo.
Ndio hivyo lakini.
Tick tock, ticking.